Tukio lilitokea la offside. Kama angekuwa mwamuzi yeye ambaye alikubali lile goli before, alipaswa kwenda kuangalia kwenye VAR kitu gani ambacho kimetokea. Mwamuzi anafuatwa na wachezaji, nenda kwenye VAR, nenda kwenye VAR, hataki kwenda. Angalia tukio lingine, Yusuf Kagoma before, kabla kabisa hajagusa mguu, alishacheza mpira. Wanasema unapoondoa object kwenye opponent, kwa opponent ile I deserve kuwa kadi ya pili ya njano, akaenda akamuonyesha kadi ya pili ya njano na ni umeme. It was very soft. Yani kwa namna ambavyo alifanya ile tackling, amecheza mpira alafu unamuonyesha tena kadi ya pili ya njano. Hebu niambie, ingekuwa ni RS Berkane angemuonyesha kadi nyekundu? Haisingewezekana. Unamuonyesha Kagoma kadi ya njano ya makosa, kadi ya pili unawaumiza kwa sababu unajua kabisa leo Simba wameamka vizuri, wanautaka ubingwa. Ile jihadness ambayo alikuwa anaionyesha na ukomavu wao, wao wazungu wanasema maturity, ni ya kiwango cha juu sana. Tazama Budo alivyokamata mchezo, piga pasi nyingi sana, mpira akipoteza anarudi kwenye njia, anawahi, anafanya kila kitu uwanjani. Alideserve kuwa man of the match hata kama hajamaliza dakika 90. Lakini kuna makosa machache kwa Musa Kamara niliyaona, anachelewesha sana mipira, chelewesha sana muda. Kuna muda alifanya makosa, alikuwa yeye mwenyewe badala apige mpira utoe au aupige mbali, akaupiga nje ya 18, alafu yeye hayupo katika eneo. Bahati mbaya au bahati nzuri, wale jamaa hawakuwa very quick, hawakuwa aggressive, wakashindwa kupeleka ule mpira kambani. The rest namsifia Fabrice Ngoma kwa ukomavu wake. Leo ameonyesha ubora mkubwa. Kila timu lazima iwe na senior players. Simba kutaka kumuongezea mkataba ni kwa sababu anaona ule ubora alionao. So sina cha kuwadai Simba kwa hatua waliofikia. Kazi waliopiga leo ni kubwa sana, wameonewa. Yaani kusema kweli wameonewa. Huyu ndio mwamuzi aliyomuonea Yanga mara baada ya kunyima goli la Stephane Aziz Ki. Na leo ukiangalia delegation ya CAF ndio ilikuwepo pale. Yote wapo hapo, lakini ukiangalia viongozi ambao wanahusika na mpira wenyewe hawapo. Waliopo ni CAF. Mechi kabla ya kuletwa hapa Berkane walianza kuwa na taarifa kwamba wao wanatakiwa wacheze hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni fitna ambayo ilianza kusukwa mapema na imekubali. Leo tumeiona kwa waamuzi. Kwa hiyo hakuna cha kuwadai na watu wanapaswa kujifunza kwa Simba when it is come kwenye CAF tournament, michuano mikubwa. Mnyama hakubaliki kufungwa, hakubali kuondolewa kizembezembe. Leo amekosa kombe, lakini wana Simba wanasema Simba ni bingwa, na mimi pia Friji Bovu nasema Simba ni bingwa. Yaani Simba amefungwa, lakini Simba leo wenu kama ameshinda. Kamara ambaye mlikuwa na wewe ulikuwa unamsifia Kamara wewe.
Ni mimi au ni wewe?
Lini? Rejea posti zangu lini? Waandishi wa habari mnashindwa kumpa credit Kagoma, Fabrice Ngoma mnamsifia Kamara. Kamara jana amesema tungekuwa kwa Mkapa hawa Simba angetufunga jana hiyo. Leo Kamara kawekwa mfukoni na Budo Mutale na Walaza. Budo anamgusa, anamwachia, anamtikisa upupu, anamsogeza tu. Mpaka jamaa anaomba maji, anashika tama uwanjani. Budo Mutale. Alafu Budo mmoja tu. Na Budo anapiga vipasi vya visigino, anafanya anavyotaka. Kocha alifanya mistake kumtoa. Mwache afie uwanjani. Mwamba ndo kwamba sukari yake ilikuwa imepanda sasa. Budo Mutale. Sukari ilikuwa imepanda na utaka mchezo. Kocha anamtoa anamweka hawafu. Yaani unamleta Kobisi, Ateba. Ateba ni Kobisi lile. Kobisi unamfahamu? Ukiangalia kombolela la Azam ni Kobisi lile. Yaani mtu mzito, anageuka kama treni ya Pugu. Sasa alifanya makosa najua, akamweka Valentino Ouma, hana uzoefu, ameenda pale amejigonga gonga, watu wameweka goli, Simba akapoteana kabisa. Kwangu mimi Simba leo kanyongwa baba hadharani. Simba amenyongwa hadharani brother. Hata wewe siwezi mwandishi, wewe ulikuwa uumii Simba anavyonyongwa.
Nilikuwa naumia kama mwandishi.
Safi sana. Sasa wewe mzalendo. Kuna waandishi wengine eti wanaona hivi waandishi tunaelekea wapi? Hivi unajua kuna wakati waandishi tunajivua nguo. When it is come kwenye michuano ya kimataifa, timu inawakilisha Afrika Mashariki na Kati iko baki baki, Simba yenyewe wako finali brother. Why usiwa proud wachezaji? Why usiwasifie kile ambacho wanakifanya hata kidogo? Leo unasifia waamuzi sio amefanya nini, unasifia sio Berkane. Berkane how, what, where, which?
Bwana Friji, tuna zimebaki
Bouncer amekasirika huko.
wamepoteza tournament moja, lakini walikuwa wakiaminika huenda wangekuwa na mataji zaidi ya mawili kwa msimu huu kwa namna ambavyo wanaenenda.
Bouncer ngoja taratibu utakuja. Nani?
Simba SC wanaelekea kwenye CRDB Federation nusu finali dhidi ya Singida Black Stars, lakini pia kwenye ligi wako nafasi ya pili.
Aha.
Unaiona Simba ambayo itamaliza msimu na mataji mangapi au patupu tena?
Kwanza Simba siwadai mpaka hatua waliofikia katika hatua hii ya fainali na hata kombe walilikosa, mimi siwadai, wamefanya kazi kubwa. Lakini kwenye ligi Yanga wamesema wamejitoa wachezi. Sasa kama wachezi, kanuni inasemaje? Nakuuliza.
Kanuni inasema watapokonywa pointi
Na wanafanyaje?
kushushwa daraja.
Nani bingwa?
Kuendana na msimamo itakuwa Simba.
Sasa si unaona? Kwa hiyo Simba anaweza akachukua ligi kuu kama Yanga atapeleka hiyo timu ambayo wanasema. Na of course hata Yanga akipeleka timu kwa moto nilioona kwa Berkane anaomba maji baba kina Osama. Osama Lamlui anaomba kabisa atoke, tibega limeteguliwa. Kumbe hali mbaya. Kule ngoma amemkamata kule, amekamatwa na Mutale. Kwa hiyo kwa hiki ambacho mnyama amefanya ni haki Yanga kusema hawapeleki timu uwanjani. Yaani ni haki Yanga kusema kwamba wacheze. Hivi unachezaje kwa mfano? Budo ndo alafu washukuru Mungu kipindi kile tena walipokuwa wanakutana Budo alikuwa hajachanganya. Budo ameshachanganya. Mbona unafikiria unakuaje? Lazima tu ushtuke kupeleka timu uwanjani.